Taifa. Kwa hiyo hatuna ubaya wowote na Lissu.
Wakati unasema kwamba hata akibakia jela sio issue, maridhiano yafanyike huku nje, ulikuwa ni wewe au walikulisha maneno?
Watu labda pengine headline, katika kuweka headline watu waliweka headline ambao ni tofauti na kile ambacho nilikizungumza mle ndani.
Walikulisha maneno
Ya, nasema yani kama ni kwenye sheria huku tuseme kwamba hapana, tuseme kwamba mwandishi tu alijiongoza vibaya au alijiongoza katika lengo la kutaka kupata viewers, watizamaji ya wengi.
au ilikuwa AI ile? Vibaya.
Lakini nilichokizungumza ni nini?
Alijiongozaje alafu wewe ulikizungumza nini?
Ya, nilisema nini? Nilisema kwamba Lissu yupo ndani, chama chetu kipo jela kwa sasa hakiko huru, lakini hayo yote hayazuii, hayo yote madhila yote hayo hayawazuii viongozi wetu wa chama kuweza kuwasiliana na kukutana na wenzao wa serikalini na wa chama kilichoko madarakani kuzungumza juu ya mkwamo huu katika hatua ya kwanza kabisa ya kufungua mlango. Na nimekuwa nikitoa mfano huu mara nyingi sana kwamba wakati mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe alipokuwa na kesi ya ugaidi na yupo gerezani, na Bwana Tundu Lissu makamu wake kwa wakati huo akiwa amekimbia nchi huko Ubelgiji, Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa na ziara ya kikazi nchini Ubelgiji, Tundu Lissu hakusita kutoka alipokuwa na kuwasiliana na Rais Samia ili wakutane, waweze kusalimiana, waweze kuzungumza mambo ya taifa lao na mkwamo wa wakati huo. Hicho ndicho ambacho nimesema na ninasema na ninarudia tena. Mkwamo tulionao na hali tulionayo haizuii Chadema viongozi wake kukutana na Rais Samia na kuzungumza, haizuii Rais Samia kuwapigia simu viongozi wa Chadema na kuweza kuteta nao, iwe kwenye kamera au nyuma ya kamera, kwa maana kwamba vikao vinaweza vikawa vya moja kwa moja hivi, lakini kukawa na vikao ambavyo ni vya siri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilisema na ndio hicho ambacho bado ninarudia kwamba kuzungumza kwa viongozi au kukutana na viongozi wanavyowasiliana vile vile ni tiba ya mambo mengi tu. Yeah. Ni tiba ya nini?
Ya mambo mengi. Kwa hiyo mwandishi yeye akasemaje baada ya kuongea nini?
Ya mambo mengi. Mwandishi aliandika pale kwamba kada wa Chadema Odero asema kwamba Lissu kuwa gerezani hakuzuii maridhiano.
Sasa si ni sawa na hii tafsiri unayoongea hapa
Yeah. Hapana, tafsiri nilionayo watu waelewe.
kwamba hii ya mwandishi ilikuwa ina tafsiri gani?
Kuna swala la mazungumzo ya maridhiano na kuna swala la viongozi wenyewe kuanza kufungua mlango. Unajua, kwa mfano leo Heche akikutana na Rais Samia Suluhu Hassan aidha Ikulu au popote ambapo wanaweza wakakutana, manake hapa nini? Unaanza kufungua mlango, unaanza kutoa mgandamizo wa hewa na mnaanza kutengeneza walau urafiki. Sasa katika kutengeneza hayo, mmekutana kwa vyovyote vile. Kwa mfano leo Heche akikutana na Rais Samia, ambacho moja kwa vyovyote vile lazima Heche atamuelezea Rais Samia umuhimu wa serikali kumwachia Lissu, umuhimu wa serikali kuangalia kuachia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kifanye shughuli zake kwa mujibu wa sheria za nchi.
Wakati unazungumza habari ya huo mfano wa kusema kwamba anaweza akashauriana au kumuomba mheshimiwa, si wakati unajua kabisa rais hana mamlaka ya kumwachia mtu akiwa ana kesi, anakuwa ameingilia muhimili wa mahakama.
Yeah. No. Kumbuka kwamba kesi inayomkabili Lissu ni kesi Jamhuri dhidi ya Lissu.
Jamhuri ni nani?
Jamhuri sasa ni nani? Maanake jamhuri kuna msimamizi wa huyo jamhuri. Jamhuri maanake watu wote wa Tanzania, wa taifa lote hili linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vyombo vinavyohusika na kusimamia utekelezaji na nini na ambavyo vinahusika na kushtaki ni nani? Ni serikali kupitia ofisi mfano ya mwendesha mashtaka ya taifa, polisi na kadhalika. Kwa hiyo hata sasa ndio maana tunaposema tena kwa unyenyekevu mkubwa, na nimesema mara nyingi, sio mara moja, katika interviews mbalimbali nimesema na nikisema na mara kwa mara kwamba Rais Samia wakati moja akiwa Nairobi amekwenda kwa ziara ya kiserikali, na wakati huo Lissu alikuwa amepigwa risasi na amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi akipigania uhai wake akiwa katika katikati ya kifo na uzima. Wakati huo Rais Samia aliondoka kwenye ziara, baada ya kumaliza ziara yake alikwenda hospitalini na kumjulia na kumtakia, kumuombea na kumtakia mema apone. Wakati huo Rais Samia alimuita mke wa Lissu wifi. Na nikasema kama katika uungwana huo huo, basi Rais Samia bado ana nafasi katika uungwana huo huo, ubinadamu huo huo na uongozi kufanya hayo. Wakati moja Rais Samia alikutana na Lissu Ubelgiji, wakazungumza. Na moja ya mambo ambayo Lissu alimueleza kwamba ninataka nirudi nyumbani, nihakikishie ulinzi wangu, lakini nina kesi sita. Rais huo huo katika huo huo uungwana wa kumhakikishia na malipo ambayo Lissu alikuwa anadai ya malipo ya masuala ya ubunge, japo yale ya matibabu mpaka sasa bado hajalipwa. Katika huo uungwana huo na katika huo huo roho na moyo wa ubinadamu, moyo wa uongozi na moyo wa umama, bado hata sasa bado ninamuomba kwa unyenyekevu Rais Samia aweze kuangalia na kuingilia jambo ili serikali iondoe mashtaka dhidi ya Tundu Lissu na dhidi ya chama, ili furaha ianze kutamalaki na tabasamu tuanze kurudisha tabasamu.
Wakati wewe unaomba huo msamaha, Lissu alisema yeye hahitaji favor, anahitaji sheria ifate mkondo wake.
Sijasema kuomba msamaha.
Umesema msamaha. Anasema kwamba yeye Lissu anahitaji, hataki favor mahakamani, anahitaji sheria itafsiri, kama ana hatia akutwe na hatia, na kama hana hatia basi aachiliwe. Kwa nini wewe usiombe labda mchakato wa namna ya mahakama zinavyopeleka shauri lake zipeleke kwa haraka ili hatima ifike kwa kuamliwa na mahakama na sio msamaha kama unavyotama?
Mimi ni binadamu, mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia vitu katika engo zake. Yeah. Kwa mimi busara zangu, imani yangu na uelekeo wangu umenituma, sio haufuati sheria, umenituma katika ili tunahitaji sio huruma, tunahitaji busara, tunahitaji hekima, tunahitaji yeah.
Haufati sheria. Haufati sheria. Huruma. Msamaha. Unavyosema tuna, unakuwa unamaanisha wewe na nani? Yaani
Mimi katika nafsi zangu na wengine ambao yeah.
una nafsi nyingi sana.
Mimi niko katika nafsi, mwili, roho. Yeah.
Okay, kuna umuhimu gani wa chama kabla ya chama? Kuna umuhimu gani wa au kuna umuhimu wowote wa Lissu kushiriki kwenye maridhiano?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwanza, Lissu ni raia wa Tanzania mwenye mchango mkubwa sana katika eneo la sheria.
Aina yake hakuna nje tofauti na yeye.
Hapana, yani nimesema ni binadamu, ni raia wa Tanzania ambaye kwenye eneo la sheria na kupigania haki za binadamu ni mtu mzuri sana. Kwa maana yake uwepo wake kwenye meza ya maridhiano itakapofika kwenye eneo zaidi la kurekebisha mifumo anahitajika sana. Lakini jambo la pili, Lissu ni kiongozi mkubwa wa chama cha Chadema ambacho chama kikubwa na chenye wafuasi wengi. Uwepo wake nje, yani kuwa huru na kushiriki kwenye mijadala na michakato yote, iwe ya maridhiano, iwe ya katiba, ni jambo muhimu sana, kwa sababu anaongoza chama, taasisi ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo watu hao wengi wanapomuona kiongozi wao wanakuwa na utulivu. Kuwepo kwa Lissu nje na kushiriki katika michakato hii inajenga sana utulivu wa taifa, kwa sababu unapokuwa na kiongozi Unapokuwa na taasisi au chama ambacho wafuasi wake ni wengi, chama ambacho kina mtandao mkubwa chenye wafuasi wengi, alafu hao wafuasi mioyo yao imesinyaa kwa sababu kiongozi wao yupo ndani, manake kwamba hautendei haki taifa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana Lissu kuwepo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.